Duniani sindaimbe niendeze mwana wa hare mutu sambani kufererwa na katuza akili na manya macheroni beni kudza beuka kolwa ni anawe. Duniani sindaimbe niendeze mwana wa hare mutu sambani kufererwa na katuza akili na manya.
Mume wangu, maji haya.
Ah, sana. Mke wangu.
Nani mume wangu?
Uko sawa kweli?
Siko sawa.
Mbona?
Mimi kuna vitu vyanisumbua muda mrefu sana mume wangu. Kwa natamani kama hivi uniulize. Mimi kuna kitu chanitatiza mwanzo upande huu babako. Ashanifuata mara ya kwanza akanitongoza, akanifuata mara.
Eti hebu rudia tena, sijakusikia vizuri. Wasema?
Nakwambia babako ako na matatizo. Ashanifuata mara ya kwanza akanitongoza, akanifuata mara ya pili. Sasa hivi nipo nimeshindwa kuvumilia, nimeona afadhali nikwambie na wewe pia ujue.
Mbona hujatofahamu lakini? Unafahamu hapa wewe ni mkaza mwana wangapi? Sijaisikia story kama hizo.
Kwa hiyo mume wangu mimi nimefanya makosa kuja kuambia.
Fanya hivi, heshimu heshima. Heshimu babangu kama ninavyoheshimu wazazi wangu. Hii leo iwe imekuwa mwanzo na mwisho. Unanisikia? Ha, huyo mzee mwenyewe hata akisikia watu.
Kwani mimi makosa yangu yako wapi? Na ndio maana ushindani wake hata nyumba yetu ile yashindikana kuisha. Ninapomwambia fanya hivi, fanya hivi, yeye ameweka tu kila mahali, yeye ameweka tu ushindani. Sasa mimi makosa yangu yako wapi kuja kumwelezea matatizo ya babake? Na mengine bana.
Ah, mzee mwenzangu.
Ndio.
Hao majenzi naona amekazana kazana. Huyu Kasongo utamtoa kweli?
Bwana atatolewa hivyo vyote vile lazima atolewe, kwa sababu mambo yake si mazuri.
Mimi sina imani mimi. Sina imani.
Wote kwa una imani, yeye lazima atolewe.
Huyo mambo yake si mazuri kweli, lakini sasa hawa watoto naona wataka kufa tu.
Sasa wewe huna imani kivipi?
Jamaa huyu jamaa ashajipanga huyu.
Hiyo habari ya kuuana hiyo kwanza hakuna. Hata ajipange iweje, yeye ajue ndio hivyo atatoka.
Atuletea maisha magumu tu.
Sasa msema
Wenyewe. Habari zenu.
sema zuri zuri.
Ah, karibu mzee mwenzetu.
Naona mshafika maskani bwana.
Bwana useme bwana.
Bwana.
Tuko tuko.
Takungoja wewe tu. Lete mapya.
Maskani yenyewe haina kahawa hii.
Ah, hii mbezi tu mwanangu tuwapiga
Hii ni bezi tu.
Na naona malavi yenu.
kama kawaida.
Kawaida sisi.
Zatoka jana jamani.
Nashukuru bwana kutoka hapa.
Karibu basi.
Sema huko.
Kwema.
Ni mambo yako haya.
Naona mnajikoki kweli kweli.
Na kawaida hiyo. Unajua utaka kuadisha watu tu.
Wewe vitu vyetu vya asili tu hivi.
Hapo jioni lazima watu wakasumbuliwe kweli kweli.
Watu watalia, lazima palie mtu mwanangu.
Naswajua.
We, basi mwambie basi. Natoka hivi huku kwa mzee nini sinapita na hapa.
Ndio.
Nakutana na kitoto kidogo sio toka Arabuni kile sio toka wapi? Huyu mtoto wa mzee nini huyu?
Bwana.
Sio mchezo na mwenyewe nimesimama hivi.
Jamani.
Mzee Mwalukombe hapa.
Ushaanza tayari mambo yako wewe.
Mambo gani haya?
Sasa
Utafungwa ndugu yangu.
hapo kuja kushikwa naye. Kotini nakuta ndachukuliwaje?
Hivi.
Ndio ameamua kutuvunjia ngoma. Kwa sababu mimi sijaisikia story kama hizo kuhusu babangu toka mimi niko mtoto mpaka mdogo wangu ameoa na mtoto, sijaisikia. Yani hapo bibi yangu amenipigia leo, hata hatujapata mtoto mpaka kwa sasa hivi tumeng'ang'ana mpaka mbona wanazidi kunichanganya. Naweza mwekea makosa huyu mwanamke wenyewe, ikawa kweli makosa kuna babangu, hivyo hivyo naweza mlaumu babangu awe mke wangu ameamua kutuharibia. Hey, yeah. Lakini nakuwa na mwisho, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Sasa unaweza kurupuka ukamlaumu mzee, ukamlaumu bibi. Nakuwa mjinga.
Na wapi mdigo na mduruma akifunga?
Kwanza bwana, wewe umri wako umezidi.
Kwanza ndio akufunga au kwanza mwenyewe tena anatatiza.
Sasa ungekuwa unaswali tu, unafanya ibada.
Mimi ni mzee.
Ah.
Mimi ni mzee.
Mimi sikufiki mimi. Una majembe mangapi wewe?
Sasa ngoja bana, wewe endelea na hizo kazi zako.
Ah.
Mwishoni utajikuta matatani. Sisi tuko hapa.
Sasa wewe ndio ungekuwa unatuambia sisi sasa.
Hata mshaanza kunipoesha.
Angalia sasa.
Ungetuletea stori zingine bana za waendeleaje?
Sisi kwanza tulikuwa tunaendelea na siasa hapa. Siasa ya Kenya ni mbaya.
Wewe tuletea mambo ya mtoto
Majenzi wanaisha kuuawa.
Sasa wanataka wenyewe.
sikutaka mwenyewe. Watu watetea haki.
Haki gani? Sasa kuna kwa risasi bado mnaenda tu.
Sasa wewe kwa wewe unaendelea upate vitoto.
Nataka kusema mambo ya mademu, mabibi,
Mtoto sio mabibi, ni vitoto hivyo. Wewe sema mtoto.
Sasa wewe kuna wanawake wamepelewa, wanusuru wale. Wewe ndio angalia vitoto vidogo.
ndogo
Nimejua wapi kwenda shule shule.
Yaani hivi vijojo si ndio unaviona bado vina
wale ndo wale ndo wazeeke haraka wale.
Tasoma ama kisomi?
Wewe ukishika na mabibi mazee mazee kama mimi.
Wewe bana. Wewe jamaa kama mtu kama huyu, mzee kama huyu ni ovyo, aondoke.
Huyu kama ataendelea na mambo yake, hichi kikao chetu
Hata kwambia mambo ya maana. Itabidi usije bana.
Ni sawa.
achane naye, achane naye.
Ni sawa, vikao vingapi?
Sababu wewe kutongoza vitoto tu.
Mimi nafikiri jana mapya ya mambo ya maana.
Kuna ya maana.
Vikao viko tele mwanzo hapo hakuna kahawa, hakuna nini.
Utuelezee.
Mwanzo hilo neno uzee ndio sitaki kulisikia kabisa. Mimi ni mzee. Hizi ushishangazi na hizi mvi kwani sisi kwetu za ukoo. Ushaona? Babu yangu alifanya umvi na miaka 18 yenyewe kama mwashangaizi.
Wewe usituambie mzee, usituambie.
Mimi naambia
Yaani sasa hivi ulivyo unakaa tayari wewe julikana wewe ni mzee. Wewe usiambiwe bana.
Mimi niko nursery yuko class 4 huko.
Watu waona sasa.
hiyo ni lini? Si ni juzi tu.
Hivi wewe ukiangalia vipi kwa wewe?
Sasa kwa taarifa yenu hizi nitazipiga dai zote.
Hata upige dai bana, ni wewe tayari, wewe ni mzee.
Rudi tena mtoto. Rudi mtoto.
Na hamna kitu kama hicho bana. Kile mambo ya maana.
Hakuna cha kurudi mtoto.
Nyinyi mbona
Rekebishika bwana, rekebishika.
Rekebishika bana.
mimi sirekebishiki.
Wenzako ni sisi.
Sawa.
Mimi na ndogo ndogo hapa kama kawaida.
Mimi kwanza hicho, yaani mimi nakwambia ukweli mzee mwenzangu. Kama kikao kitakuwa hivi, mimi hapa pale nitapasusia. Kwa sababu wewe tabia zako si nzuri bana. Unasema ovyo ovyo tu mzee mzima. Kama hujielewi. Unachongea nini hapa tu?
Anachokwambia mzee mwenzetu mzee Rashid hapa. Anakwambia ukweli, badilika ndugu yangu. Badilika.
Kubadilika tu. Tabadilika. Hizi zote nenda zipaka dai hizi. Ndio nikamate vizuri zile changa changa zenyewe. Changa chenyewe wazo wakiwa ndani kitambi, hao wanajua na pesa. Ni wakamate vizuri. Mimi naomba nipe muhogo, ni muhogo. Mimi si lazima nije hapa maskani kwenu mwanzo. Maskani kwa nini nayo? Mimi nakatafuta changa changa.
Wewe bwana changanya. Kile chako mimi hata akifanya mambo ya watu. Kwa baiskeli yako bana, nenda bana.
Sawa, siji. Madhara siji tena.
Bwana huyu hata wa maana sio wa maana, uende zako. Na asije kabisa.
Huyu ni mchawi huyu.
Mimi kwanza atatafuta uchawi naona.
Huyu mchawi huyu bwana tayari.
Yaani vitoto vidogo vidogo vidogo.
Maana uchawi waanza hivi.
Vitoto vidogo ile vingilia ingilia Tafuta nini si balaa.
Umesikia kitu? Ananyemelea.
Hata wakazawana pia.
Si mwenzetu huyu
Huyu bwana tumtoe katika hii maskani bwana.
kabisa.
Na asije kabisa.
Mimi hata simtaki kabisa, mimi nataka kumuona.
Kabisa kwanza mimi kama nilivyo kwanza sitaki kumuona kabisa. Nataka kupishana naye njiani nitakorofishana naye kabisa. Si mzee wa maana.
Sasa wajua tukionekana na sisi tuonekana tabia zetu pia ni hizo hizo.
Na mimi hizo hizo moja.
Ametuambukiza na kumbe hata
Kwanza hilo. Kwanza huyu asije tena huyu hapa. Simtaki. Kwanza mimi kwanza simtaki kabisa.
sisi tunafanya haya yetu.
Yetu hapa.
Kwa nini? Okay, sawa.
Ngoma utwe haya useme undalola ano baba ano mayo araba nkunena kama nkuni zanidunga rabu. Haya fanya hivi Saidi mpita mtushaanzi kudunge baba. Jua babako sasa hivi atakubana na nini hapa, muhogo unchelewa, kuni zina moshi. Ah, balaa gani? Wala sasa hivi baba, muhogo waiva mwanangu.
Make Saidi. Make Saidi.
Abe mmangu.
Yaani mpaka saa hii muhogo hujaiva.
Ah, mmangu pole, hizi kuni kwa zina moshi zanisumbua.
Mke wangu, sizi kuni mimi nilizikatakata kutoka kitambo mpaka zimekauka, ama umechukua zipi tena?
Nizo hizo mme wangu, lakini sijui shida iko wapi, manake kidogo mbichi mbichi, lakini bado kidogo tu waiva.
Haya ni sawa. Unajua mimi nami nilikuwa nataka kwenda kule shambani kwetu nikatekate, alafu niende kule kibaruani tupate sima ya jioni.
Basi sawa mme wangu, nitakuletea huko kwa shambani.
Haya sawa, usichelewe basi.
Nakuletea pamoja na chai yako ya rangi.
Haya sawa, usichelewe basi mke wangu.
Sitachelewa mme wangu.
Unajua.
Mambo madogo mme wangu, basi nijia tayari juu nawe.
Haya haya. Ah, unajua hizi kazi zetu nazo, ukiamka tu unaona unachelewa.
Ah, kweli nakuletea huko huko.
Eh? Haya haya.
Haya, sasa hivi.
Haya. Haya.
Muhogo wenyewe nao mfikapi huu muhogo? Bado kidogo kweli, wala sasa hivi. Nipe haya, nimpelekee.
Kome, mkomesheni akome, mimi na sinizulie, mkomesheni akome, mimi na.
Karembo.
Wasemaje bwana? Hebu ongea, mimi ninachoka.
Si vile tulivyoongea mimi na wewe mwenzangu, mbona nifanyia hivyo?
Si mimi nishakwambia sikutaki, kama nataka nikwambie mara ngapi?
Hufai kuwa namna hiyo bana, nisikize bana mimi mwenzako.
Ah, mimi ninachoka bwana, sitaki kusumbuliwa.
Tafadhali kidogo nkwepo, nipe nafasi mwenzio nikuonyeshe mapenzi ya dhati mwenzako. Karembo. Karembo.
Waitwa kule.
Achana naye yule bana, nitamaliza naye baadaye.
Waitwa na Kazungu.
Karembo. Mbona mwenzako anifanya hivyo? Mbona nyaribia Kazungu?
Nyundo, njoo kuna mchongo bana. Nyundo.
Ah.
Niambie mwanangu.
Oh, hali vipi?
Sasa kuna mchongo umeiva mahali.
Aha. Mchongo wa maana ama hii michongo yako sielewi?
Mchongo wa kueleweka mtu wangu.
Wacha nikabwage jembe nyumbani afu tuende zetu, au sio?
Ah, afike basi.
Ah, tuende zetu.
Unajua
Ba.
huu mwaka tu tukazane, maana inaonekana utanyesha mpaka mwisho huu mwaka.
Baba.
Mvua inanyesha vizuri.
Baba.
Yeah. Wasemaje wewe?
Eti mke wangu
Mke wako wewe, utanielewa mwanangu. Mwanzo wewe umebahatika kupata mke. Sijui kama unielewa. Sasa haya maisha ya sasa upate mke yaani mpaka mjenge nyumba mwanangu, si kitu rahisi. Sasa wewe umebahatika, mke wako ana bidii, ana heshima, alafu sasa yule amekuja ameunganisha ule boma, yani watu wanaelewana, si kama wanawake wengine. Sijui kama unaelewa.
Yaani umebahatika kuliko hata ndugu yako yule ni Sadiki. Labda pengine uzungumze, pengine useme hili swala la huyu la pengine la mtoto. Maana
Lakini mambo ya mtoto si unajua ni Mungu mwenyewe.
kiukweli, lakini
Hiyo huwezi lazimisha.
watu wameanza kunilaumu sasa.
Kwa hiyo waniambia yule mke wangu
Mke wako yuko vizuri, mwaendeana kabisa, yuko yani kuna bahati naye, anaheshima mtoto watu, ana kazi, fika mahali kumeng'ara vizuri, ana vyombo visafi, yani pale umebahatika. Na sio rahisi mwanangu kupata mke mjenge. Sio watu wanalalamika wasema kuna mlango wa nane, mlango wa nane, hujaona watu kama hao. Kwa hiyo
Kujenga sio tatizo baba. Mweza jenga lakini ikawa kwa nyumba hakuna amani.
swala la kujenga waliona dogo, lakini kwenye watu wa kwenye ndoa inaonyesha ishara nzuri sana katika wanandoa, na umebahatika wewe.
Ah, ni sawa, lakini mi naona si mida yenyewe naona imeenda saa hii turudi.
Kweli mimi nataka niende maskani kidogo nikapate kahawa, maana naona saa 11.
Mwanzo.
Kome, mkomesheni akome, mimi na sinizulie.